Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imetakiwa kuzichukulia hatua kampuni za ving'amuzi ambazo zinakiuka leseni kwa kuzuia matangazo ya channel za bure. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi, Mhandisi Atashasta Nditiye, wakati wa ziara ya kamati ya bunge ya miundombinu ilipotembelea TCRA Julai 6.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015 tumeendelea kupambana na watu ambao wanavuruga masuala yetu ya mitandao. Hivi karibuni, wewe ni shahidi Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, tulikuwa tuna jumbe mbalimbali zilikuwa zinapita kwenye simu ambazo kwa njia moja au nyingine zilikuwa zinaharibu pesa hata za wananchi. Watu walikuwa wanazungumza nitumie kwa namba hii, sijui na vitu kama hivyo. Lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeweza kudhibiti. Ninaamini ninyi wenyewe sasa hizo message hamzioni. Tunafanya kazi Mheshimiwa Mwenyekiti kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidi kuwepo kwa sekta hii muhimu kabisa ya mawasiliano, lakini wanaendelea kuwa salama. Lakini nitoe wito kwa wananchi, kuna message nyingine kusema kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zikiwaijia wananchi unatakiwa kwanza uitafakari kabla ya kuchukua hatua. Haiwezekani namba usiyoijua Mheshimiwa Mwenyekiti ikutumie message kwamba hebu nitumie hela kwa namba hii, namba huijui. Nadhani wananchi lazima tuwe makini sana.
Naye mbunge wa viti maalum mkoa wa Kusini Pemba, Rukia Kassim Ahmed, akataka mamlaka hiyo kudhibiti makampuni yanayotumia maneno yenye ukakasi na yanakwenda kinyume na utamaduni wetu kwenye matangazo yao.
Zifutwe kabisa, yani line ziwe hazitumiki zile. Sasa je, hili jambo limefanyika, simu ambazo hazijasajiliwa tayari zishafutwa, mtu hawezi kutumia au bado anaendelea? Kwa sababu simu hizi ndio zatumika. Mfano mtu anaweza akakupigia akakutukana, lakini baadaye ukija ukitafuta simu inakuwa ishatupwa ile, hata huwezi kumjua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kama bado kuna simu ambazo hazijasajiliwa zinatumika, basi ningeomba TCRA simu hizi zifutwe kabisa, ili zisiendelee kutuletea wizi wa mitandao pamoja na matusi kuwakosea watu maadili.
Huku mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga aliitaka TCRA kufanya mabadiliko ya sheria ili ziendane na kasi ya ukuaji wa teknolojia.
Na hii sekta inakuwa kwa haraka sana. Mwende mkizibadilisha sheria zenu ziendane na wakati, kwa sababu tukikaa na sheria zile zile au sheria ile ile kwa muda mrefu, mabadiliko yanatupita. Nashukuru angalau kanuni mnakwenda kasi sana. Lakini vile vile na teknolojia hii TTMS mlio install mwaka huu, mlio commission mwaka huu, I'm sure mwaka kesho hawa nao watakuwa wamebadilika sana.
Ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Seleman Kakoso aliitaka TCRA kuisaidia kampuni ya simu Tanzania TTCL kwa kuipatia masafa kwa masharti nafuu na tofauti na inavyofanya kwa kampuni binafsi.
Tusielekeze tu uwezekano wa kupata fedha. Tumeuza masafa, lakini tuna chombo cha kwetu, na bahati nzuri wizara yako ndio inasimamia. TTCL ni mali ya serikali kwa 100%, na sisi kama kamati ya Bunge hatukatai masuala ya ushindani, hatukatazi kampuni zingine za mawasiliano zisiwepo, tunazihitaji sana, lakini ni lazima muwekeze na muibebe TTCL, muipe masafa ya kutosha.